Ikitokea leo umeamka una miaka 30 na kuendelea na una kilo 100 na kuendelea na unataka kupungua, hujui ufanyaje? Nisikilize, fuata vitu hivi vitano. Namba moja, acha kula asubuhi. Sawa, najua asubuhi utaamka una njaa, ila usile asubuhi. Okay, so kichwa kitauma, mafua yatatoka, utajisikia kizunguzungu, hutofanya kazi. Usile, okay, fight it. Unaweza kusurvive, hauwezi kufa kwa low blood sugar. Usinywe kitu cha sukari muda huo, subiria mpaka saa 5 ndio anze kula mlo wako wa kwanza. Sawa? Yeah. Hiyo hali unaojisikia hovyo ni mwili wako hujazoea kufanya kazi bila sukari, so unapambana kuitafuta sukari haraka, na ikikosa inaanza kutumia mafuta halisi. Hapo ndo unaanza kupungua. Namba moja. Cha pili, kula mara mbili. Ukianza kula saa 5 na kula na jioni tu, so hakikisha milo yako inakuwa miwili kwa siku. Na unapoanza kula, namba tatu, anza kula protini. Sawa, labda mayai, nyama au mboga mboga. Sawa, epuka kula vyakula ambavyo vitaongeza tena vitapandisha insulini yako, labda sijui sukari, sijui matunda, sijui juisi. Na namba nne, acha sukari aina yoyote, nikizungumzia matunda hata asali. Okay, kwenye ile chai ambayo unakunywa asubuhi pale ukiwa unapambana na njaa, unaweza kunywa tu green tea, black tea, black coffee. Na kuna wasikia mimi siwezi kuishi bila craving ya keki, bila craving ya chocolate. No, hauna cravings. Wewe umeamua kujisalimisha, okay, hormones zako kwenye sukari. Ndio maana kwa nini hauna craving ya kabichi au mayai? Unazikosea hormones zako, so fight it back hiyo hali mpaka iondoke. Kitu kingine, wahi kula mapema, sawa? Yaani usiku kula mapema ni muhimu zaidi. Usile baada ya saa 2, no, usile baada ya saa 2, it's bad. Kulala na chakula tumboni, mwili wako hauchomi mafuta. It's going to be bad. So lala na kanjaa fulani. Na kumbuka njaa sio kitu kibaya. Okay, unapopata njaa kali unajisikia mateso wakati wa njaa, sema ndio, mwili wangu unachoma mafuta halisi. Yaani kuwa proud, jivunie kwa ndio, mwili wangu, njaa sio kitu kibaya. Baada ya kusema oh, njaa inauma, siwezi kufanya hivi. No, no, be proud. Nguvu unayo, unaweza kufanya kazi, una njaa. Kitu kingine, anza kutembea. Hili ni swala msingi zaidi. Tembea japo hatua 6,000 7,000 kwa siku, utaweza kubani yale mafuta. Usikimbie, just tembea. Okay, na ikitokea una uwezo zaidi, hali yako wa kiuchumi ni nzuri, usile kabisa wanga, sijui machapati, maugali, mawali, hizi ni wanga ambazo hutaki kuwa nazo. Lakini ikitokea una uwezo zaidi, usile hata viazi vitamu, magimbi, ndizi, maboga, nayo achana nayo kwa muda. Just nenda for nyama, samaki, dagaa, mayai, utumbo, makongoro, supu za mafuta, kuku.